Ashikuke na kuomba, hii kazi siyo ya kwangu mimi mama yako, hii kazi ni ya kwako. Ashikuke kijana kidogo anivunje kiuno, ningesema naenda kufanya nini kule? Yaani mama yako leo ungenikuta hata miguu yenyewe imeng'olewa. Mwanangu, kwa kweli pesa nilikuwa naitaka na hata sikuweza kupata chochote kwa sababu nilikimbia bila hata maongezi. Nimechoka mwanangu, tafadhali, hii kazi ni ya kwako mama.
Mama, kwani unataka kunirudisha nyuma kila wakati? Mimi nilishapita na kutoka huko. Sasa hivi niko katika maisha mengine mamangu. Nilikwambia hiyo kazi sio rahisi, hasa pale unapokutana na watu tofauti tofauti. Mama, wewe siku ya kwanza tu leo na imekushinda. Hebu fikiria mimi nimefanya hiyo kazi kwa muda gani? Mama yangu, sasa hivi nafikiria hata kuanzisha biashara ya samaki kwa sababu naona kabisa mtaji wa mboga unakuwa. Mama, hizo kazi mimi siziwezi.
Hivi Ashikuke mwanangu, ni nini nitakachokuambia uweze kunielewa? Sasa hivi tumeumwa, mtaji wa mboga unaweza kututibu? Hizo mboga zitakufikisha wapi Ashikuke? Tunahitaji kuishi maisha mazuri. Tokea mimi nimezaliwa mpaka hapa nilipofika sijawahi kuishi maisha mazuri. Ashikuke, nilitegemea wewe ndio mtoto pekee utaleta maisha mazuri kwangu mwanangu, lakini wewe ndo ambaye unanipiga kisigino. Hutaki kabisa kuweza kufanya kile ambacho kinastahiki kuweza kufanyika mwanangu, ili mama yako niweze kuishi yale maisha ya ndoto yangu.
Mama, hatuwezi kufanikiwa kwa namna hiyo. Iko ni kifo tunatafuta. Mamangu, wewe umeiona shughuli ilivyokuwa ngumu. Wewe mama, hebu tuachane na hilo, kwa sababu naweza nikaongea maneno mengine nikawa nimevuka mipaka mama yangu, lakini mimi siwezi. Niko tayari kupigana na kazi halali. Hiyo kazi siyo ya kwangu mama. Huko nimetoka mimi. Nataka niweze kufanya kitu ambacho nitaweza kusema hata mbele za watu kwamba mimi biashara yangu ni hii.
Oh, Baba Jose, afadhali umekuja. Nilitaka kujua ulijaribu tena kuangalia kule kwenye sanduku letu la posta pamoja na la kwako. Hiyo barua imefika mikononi mwako ama bado? Kwa sababu na wasiwasi hawa wanachama wenzangu watanipiga faini.
Leonora, sijui kwa nini unajihangaisha kiasi hiki. Ina maana wana kikundi wenzako si mko nao kwenye grupu moja, mnaweza kuwasiliana ukamwambia mwenyekiti barua haijafika, hivyo yeye atakutaarifu. Sasa kila wakati unaponiuliza barua, mimi ningekuwa nimeiona, si ningekupatia. Hata kama uniambie kwamba hiyo barua ina kitu kingine, lakini sio kuhusiana na michango, kwa sababu sasa hivi mambo yako kidigitali bwana. Ni kikundi gani hicho mnatumia na barua?
Yaani Isaac, ni michango yangu yote ilikuwa imewekwa huko na kuorodheshwa ni kiasi gani ambacho unatakiwa kulipa. Hivyo sasa kama sitokuwa na hiyo barua nitashindwa kulipa na watanipiga faini ambayo kwa sasa sina. Ndio maana nimekuwa nikihangaika sana kuweza kuitafuta hiyo barua. Wala haina kitu kingine chochote Isaac mume wangu. Basi kama hujaiona nitampigia mwenyewe niweze kumuuliza. Basi aweze kuongea hata na huyo mwenyekiti wa kikundi aniambie kwamba nadaiwa shilingi ngapi.
Hiyo itakuwa ni njia sahihi zaidi kuliko kukana kwanza kuniuliza uliza kana kwamba mimi nilikuwa ni mwandishi wa hiyo barua. Lakini kuna jambo moja ambalo umelifanya ambalo sikupendezwa nalo. Umekuja ofisini kwangu ukiwa unatafuta barua yako. Sikukatazi wewe kuweza kutafuta barua, lakini nisichopenda ni namna ambavyo wewe unamtukana ama kumtusi Ramditha. Sipendezi nako. Na hii familia ikitaka kuniona mimi ni mbogo, ni huko mnakoelekea. Utaniona mimi ni mkatili.
Isaac, wewe unaona ni sawa kabisa kumkingia kifua mtu asiyekuwa hata katika familia yako? Ramditha ni damu yako. Yaani unagombana mpaka na watoto wako. Mimi ni mke wako. Unagombana na mimi kwa sababu ya mpita njia. Yule mtoto angekuwa ni mzuri, angekuzunguka wewe na huyo dada yako, akaenda kufanya hayo aliyoyafanya. Usiniambie kwamba eti umemsamehe. Sasa hivi mmeungana. Hebu niambie, nataka kujua ni mke mwenzangu ama ni kitu gani hichi ambacho unachoniletea?
Ukirudia tena hiyo kauli, nitakumoa meno ya uzeeni. Tena usiwahi kurudia hiyo kauli hata mara moja. Na nisikie mtu amemtusi Ramditha, hii nyumba mtaiona kituo cha polisi. Wakati mwingine nijaribu uone.
Sasa wewe unakuja sasa hivi, muda ambao ulitakiwa uweze kupanga. Nasikia huyo kichwa bunduki kesho anafika hapa, ambaye unamuita ni mpenzi wako. Mmepishana miaka hata 30.
Unamwita mpenzi. Hata 60 inaweza ikawa imefika, lakini wewe husikii. Mtoto ni kurumbembe, unaruka unaruka mpaka na wazee, unaenda kuchungulia nyuchi za wazee. Yule ni babu yako, utapata laana. Anakuja hapa nyumbani kufanya nini?
Baba, mapenzi hayachagui kwamba yule ni mzee ama angekuwa hata kijana. Popote nilipoangukia katika moyo wangu, huwezi kunibadilisha baba. Yule baba ananipenda hata kama ndio amenizidi umri, hata kama mara 12. Sitojali baba. Ninachokijua mimi, yule baba ananipenda. Na ni mtu ambaye anataka kuweza kuniona mimi nimefika mbali. Baba yangu, wewe ulinifikisha mbali wapi? Nilifika darasa la 7 ukasema kwamba usomeshi mtoto wa kike kwa sababu sio faida kwako. Ukaanza kunitembeza kwa matajiri. Nikaishia wapi?
Wewe Jamila na kichwa chako kama bunduki. Yule mzee utakaa naye kwa kiasi gani? Sasa hivi utapata mtoto na yule mzee? Yule mtoto utaleaje? Unafikiri hivyo viduka uchwara alivyokuachia hapo utaweza kulea mtoto? Unafikiri pesa niliyotumia kwako ilikuwa ni shilingi 200? Wewe Jamila, wewe tumia akili. Unaweza kuniambia kama unakula pesa zake na mimi niwe katika mgawanyo, lakini sio wewe kuweza kuolewa na yule mzee, kwa sababu mimi nikwambie tu, ile ni kujitafutia laana. Yule ni sawa na babu yako, mzazi wako.
Baba, mimi nimeshampenda. Chochote unachoweza kusema unaweza kukisema, lakini kwa Mangungu mimi sing'ooki. Nampenda kwa moyo wangu wote. Ni mwanaume ambaye mimi na yeye tutafika mbali. Baba, utaki ama usitaki. Kwa hiyo tafadhali, naomba hivyo kesho atakapokuja hapa nyumbani, msiniaibishe. Mpokee kwa mikono miwili. Usijali uzee wake, huo mimi nauona babangu. Kwa sababu hata we ulikuwa mzee na ukaleta kisichana kidogo hapa.
Wewe mtoto usiyesikia wewe, asiyesikia la mkuu vunjika guu. Na mimi baba yako ndio ninayokuambia. Unajua madhara ya wazee wewe. Ni bora mzee akaoa msichana mdogo, lakini sio msichana mdogo kuolewa na mzee.
Sasa babangu, hapo kuna tofauti gani? Wewe ulienda kutafuta dogodogo na mimi niliyetafuta mzee. Baba, angalau mzee yule ametulia, sio kama baba yangu.
Sister, mbona unakaa kwa masikitiko namna hii? Huu sio wakati wa kukaa kwa masikitiko ndugu zangu. Huu ni wakati wa mapambano. Mzee Isaac anataka kututoa katika mstari. Sasa nisikilize nikwambie dada, kwa sababu wewe umefanya kazi kwa mzee Isaac na bado hatambui mchango wako wa kazi ambazo umezifanya. Mi nataka nifanye kitu kimoja. Nataka nitafute mtaalamu ambaye atamtengeneza mzee Isaac, atatupa kila kitu katika mikono yetu. Wewe niambie tu, uko pamoja na mimi ama unaungana na ujinga wa mama yako?
Ah, Jose, ukisikia mtu ambaye anaota ndoto ndo wewe kakangu. Unaenda kutafuta mganga, unataka mimi niungane na wewe nikatafute mganga? Mama yako alienda kutafuta mganga, akaenda kutafuta document ambazo zimepotea. Mpaka leo hizo document zimefika hapa. Eh? Mbona mnaishi kama watu wa kale? Wewe, hebu acha kunichanganya mimi akili. Nawaza maisha yangu na huyu kiumbe aliyoko tumboni kwangu. Unajua hali yangu mimi. Siko tayari kuweza kupigana vita na mzee Isaac kwa sasa.
Unajua tatizo lako ni nini sister? Wewe una tofauti na mama. Mimi nakwambia huyo mtaalamu atampika baba. Yaani baba atatoa karatasi zote na kuweza kutukabidhi. Wewe niamini mimi, kubali uweze kukaa katika boti yangu. Hii sio mtumbwi wa vibwango bwana, mafala wapandi. Hapa nakupeleka ngija ngija mpaka tunapata mali zetu. Tukizubaa tu tukalala, mali zimechukuliwa na sisi tunabaki na nini? Hatuna kitu chochote. Sasa sikiza nikwambie, ukimfuata mama yako, kwanza ametoka kutafuta barua ambazo sijui ni barua za nini.
Fanya kile unachoweza kukifanya Jose. Mimi siwezi kuungana na wewe wala siwezi kuungana na mama, kwa sababu huku nyumbani kila mtu anaonekana na siri zake. Ukifanikiwa na kutakia kila laheri, lakini angalia huyo mganga asile pesa zako kama alivyokula za mama yako, akajidai anaficha ficha, na mwishowe nikaja nikaijua siri. Kila laheri kaka yangu. Hapa unatakiwa utumie akili na sio kutumia makamasi. Sasa utanielewa baadaye, kwa sababu hata sasa hivi ni kizungumkuti hata nikikueleza. Haya, niache mimi nipumzike.
Yaani dadangu, naona huyo kijana aliyekupiga huo ujauzito, naona kuna nati yako moja akili yako ameiharibu. Dadangu mimi ninayemjua aliyekuwa na akili timamu sio wewe. Kasha kuchezea maskini wa Mungu. Mimi najua niko na dadangu ana akili timamu.
Tutaanza kukoseana heshima. Tafadhali ishia hapo hapo.
Yaani wewe ndo bosi ambaye nimeambiwa nije nikutane na wewe, una madili. Wewe, mimi kujua mimi wewe. Unapiga madili ya kuweza ni mambo fulani meusi.
Huyu mtu atakuwa amechanganyikiwa. Yaani wewe, mimi nakuja kukutana na wewe. Jamani, mbona kuna watu hawana huruma? Mbona kuna watu badala ya kuniletea mabosi wananiletea vibwengo? Sasa kitu gani hiki jamani? Mimi nimeomba kukutana na bosi, sikuomba kukutana na kibwengo.
Unajua hata mimi sikujua kama ni wewe ndo mtu ambaye naletewa kwamba nije uje ufanye kazi yangu. Jamani, mimi nimeomba mtu ambaye ataweza kufanya kazi yangu. Sasa naletewa wewe. Wewe utaweza kitu gani? Sina kujua wewe ni kama maleleta tu. Eh? Wewe tafadhali. Mimi na wewe hatujakutana tena, tuishie hapa hapa. Kama utaki mimi nikupoteze katika rada. Najua hicho ulichokisikia labda utakuwa umeambiwa na vingine, lakini tuishie hapa hapa. Nenda nyumbani kwenu.
Yaani wewe Skola, nyakati zote ambazo sisi tulikuwa tunatafuta ni nani ambaye yuko nyuma ya mchezo, kumbe ni wewe kibwengo. Sikiza nikwambie mshikaji wangu, wewe msichana ni mbaya na umekaa karibu na Helen, na sijui kama hata Helen anajua kwamba unakuwaga na dhambi hizi. Eti utanipoteza, utanipoteza vipi? Mtu mwenyewe hata mafanikio huna. Wasi una ule babu kwa ule ambaye alikuwa unatembea naye, au ndo shughuli zake unapiga? Kumbe wewe ni shetani wewe. Unawaweka watu ndani.
Tena shetani wa miguu sita. Sina miguu miwili tu, sita. Sasa nisikilize nikwambie wewe. Hapa umekuja hujakutana na Skola. Na nikusikie ama hii habari nikute kwa Helen. Ndipo utakaponijua kwamba mimi ni mtu mbaya na simweki mtu hivi. Wewe mjinga kabisa, wewe unachezewa na mwanamke. Ungekuwa na akili wewe ungetoa pesa kutoka kwa mwanamke. Huko hapa sasa hivi unakuja kukimbizana na madili yangu. Wewe ni mbwege tu mweu. Shoga yangu, kama vile tulivyozoea kusema watu, na wewe nikuulize, ndio ulikuwa unakaa siku zote pale, kumbe unanizuia mimi kuingia ndani kwako, tunaishia pale kwenye kijibambaza. Kumbe mwenzangu ndio vitu ulivyokuwa navyo. Unamiliki godoro ambalo sijui hata ile godoro limelaliwa na watu wangapi, na unataibu kusema unatoka msafi mwenyewe, kumbe huna chochote. Jamani, wasichana wa mjini nyewe mnajua kujitia aibu. Angalia sasa umefukuzwa. Unatia aibu.
Alexia, jamani, mimi nikikwambia mimi si utajiri. Haya mavazi ni umaridadi unaficha umaskini. Sasa bora tena unanisema rafiki yangu. Mimi kwa kuja na hilo godoro ndio kitu ambacho ninachomiliki hapa mjini. Tafadhali naomba nifichie siri yangu jamani, rafiki yangu, kwa sababu ukisema hivyo kwa watu sasa mimi nitaonekanaje? Watu watashindwa kuniheshimu jamani. Na kuongea mimi nisipoongea na bano koromeo, naweza kunyongwa na koromeo jamani.
Jamani, nyakati zote ukiwa unafanya kazi jijali basi, hata godoro la laki unusu. Sasa kazi gani hiyo shoga yangu unayoifanya? Tuachane na hayo, turudi kule kule ofisini. Umemwona bosi Vimwiba leo alivyotembea jamani? Sijui leo kulikuwa kuna shida gani, maanake alikuwa anatoka huku anaenda huku, nikamkuta chooni mwenzetu analia. Sijui tena ndo ujauzito umemtuma kulia ama vitu gani tena ya.
Yaani hata mimi nililiona hilo. Hapo sasa tumeanza kuzungumza. Helen, jasho la kopa linamtoka. Kwanza kazana mwanaume hohehaye. Mwanaume ana chochote. Mwanaume kama amepigwa bunduki. Ashukuru Mungu pale babake ndo mwenye kampuni. He, na yule baba nakwambia kwa kiuno nyigu hachomoki. Yaani yule baba atamwambia nini? Lile takuli nambeba yule dada. Natamani mimi ndo ningekuwa nimepewa hayo mafurumbanya. Takula hapa na Kigoma Ujiji ningelitikisa. Yaani ofisi nzima mngekuwa mnywe maji. Mimi ndo ningekuwa ule kiuno nyigu. Mbona mngesema?
Na ndio maana hujawa shoga yangu, tuko wote hapa tunasakanya tonge, lakini kwangu mimi nafuu, kwako wewe shoga yangu umezidi. Ukipata mshahara kwani unafanya nini? Wewe unavaa mshahara mzima, hata kujijali ujijali. Mtu unafukuzwa unaama usiku, huwezi hata kuama mchana. Mambo gani hayo? Godoro limelaliwa na kama babu mjukuu kizazi cha tano. Mambo gani hayo shoga yangu? Bora hata yeye nasikia anakaa kwenye mgorofa baba yake, na mtoto atamzalia kwenye mgorofa. Mwenzangu mimi na wewe hatujui. Mi naona tu maisha yakikushinda, pigia ndugu zako kijijini, rudi kijijini kwenu.
Alexia, yaani kama ninakuja kwenye somo la utumishi jamani. Hayo ni maisha yangu. Wewe unajua huko nyumbani kwetu tuna shida kiasi gani? Hujui.
Kwa sababu tu unaniona hapa nimeficha umaskini. Ndugu yangu jisaidie tu. Mbona tunachita wote tunasema mengi? Kwani unashindwa kunisaidia? Yaani pata shida umjue rafiki yako wa kweli.
Ndugu yangu leo amekuja wifi yako ofisini. Eleonora. Sijui alikuwa amekuja kufuata nini kwa baba. Kaja ofisini kwangu na kuambia unamjua tena alivyojaa wivu. Kaanza kuniuliza mbona ofisi kubwa namna hii. Nikamwambia ni ofisi ambayo litakiwa kukaa Cheryl na mimi kujieleza tena. Kaanza pale kwa kunichamba maneno aliyoniambia. Ananiambia mimi natoka na baba, nimwambie kama mimi mke mdogo wa baba au vipi? Jamani.
Na wewe ukamwambia nini? Usitake kuniambia kwamba eti umekaa kinyonge hapo ukiwa unamuogopa kwamba laana zitakuturudia za mtu mzima asiyejiheshimu, mtu mzima ovyo, mtu mzima kisheti. Na I hope umemweka katika nafasi ambayo anatakiwa kukaa. Najua atakuwa amekasirika. Ile zinga la ofisi, kama nilivyoomba ofisi kuandalie sehemu ambayo utakaa comfortable kuweza kufanya kazi. Yeye anafikiria nini? Anataka mwanae ndo awe katika nafasi ambayo uko nayo wewe. Ana kichwa cha kuweza kukushinda wewe kuweza kufanya kazi unazozifanya.
Shangazi, niseme nini? Nilikaa tu pale. Nikawa namjibu yale majibu ambayo ni majibu ya kawaida. Lakini namna alivyokuwa anachukua hivyo viboko na kunichapa navyo vya maneno, kiukweli imeniumiza sana. Sijui ile familia inanifikiriaje mimi. Ilibidi nimfuate baba na kumwambia baba mimi sitoweza kuhudhuria kwenye kikao. Lakini baba akasema kwamba ni lazima niweze kuhudhuria kwa sababu jambo analotaka kuongea na mimi pia linanihusu. Sasa sijui ni kitu gani. Wenyewe wanalalamika mimi ndo baba ananitaja kila wakati na ninagombanisha familia yao.
Natamani kama ningepata hiyo nafasi. Yaani mimi ugomvi uko kwenye damu yangu. Vita ya maneno naogopa shoga yangu. Mimi nimeshakwambia Ramlitha, changamka. Wale sio watu wa kuweza kukuonyesha wala kukutetemesha wewe. Yaani watu wanakupiga vita ya maneno, wangenikuta mimi ningemwambia ndio, mimi mke mwenzako. Nimuone sasa namna ambavyo kiranga kingemtoka. Gagulo lile la leusi la zamani lingemwanguka mbona, hata kama hajavaa. Mimi unanijua vizuri. Yaani hapa kwangu ukija unajidai kwamba wewe unatikisa kiberiti, mimi nakiwasha kabisa kiweze kulipuka.
Wewe tena shangazi, namna ambavyo unavyopenda vita kuliko kitu chochote, mimi singeweza shangazi. Namheshimu sana baba Isaac. Siwezi kusema maneno kama hayo. Yaani hata nitajionea nafsi yangu kwamba nimemkosea sana.
Sasa mama, ngoja nikwambie, wacha kukaa na kuanza kujikumbata mamangu na kujua wewe kidogo jakchani. Mamangu nakujua wewe patikizi la mama. Yaani mama ukiamua kitu mtaani hapa watu hawakai. Katika kijiji hiki tunapigana judo. Mamangu yule mwanamke asikuletee wenda wazimu. Kwanza anajidai mwenda wazimu na anatuonea wivu mafanikio yetu. Unajua yule mwanamke kwanza namdai hela zangu za mafuta, alikuja kukopa mafuta. Namlia tu rada, nitamtengua kiuno yule. Kibwaya, mimi sitaki hata ugomvi na mtu yoyote. Hicho anachotaka kukifanya akifanye, lakini asivuke katika mipaka yangu. Yaani hata siku moja akikanyaga katika mipaka yangu, hapo ndipo atakaponijua kwamba mimi ni mtu wa tofauti. Simwogopi mtu yoyote. Usifikiri eti kwa sababu huyu baba yako amesema kwamba wale ni watoto wake kwamba mimi nitamuogopa. Akae nyumbani kwake. Aliamua kuzaa na mume wangu. Baba yako ni mume wangu wa ndoa, hata kama nyinyi sio watoto wa huyu baba, lakini amewalea tokea mkiwa wadogo. Yaani mama, wewe ndo mwanamke pekee umeleta watoto wa nje wakalelewa na mume wako na wa kwake wakalelewa huko nje. Jamani, dunia inaenda kasi, lakini mamangu sijali, mimi nakuelewa. Nakuelewa mamangu. Hata hivyo tunamshukuru baba, japo alikuwa mlevi na sasa hivi kaacha, basi tunamshukuru hivyo hivyo mama. Lakini mimi nakwambia kitu chochote kisi kufanya wewe ukapata kuwaza. We mama yangu jasiri, muuza gongo. Hebu ondoa ukichaa wako hapa. Mimi nauza gongo sasa hivi. Kwa nini usiseme mama muuza matunda? Unaniambia mimi nauza gongo. Kibwaya, tafadhali tuheshimiane. Ni biashara nilikuwa nayo, lakini kwa sasa sihitaji tena. Hebu jaribu kuweza kuniheshimu mimi mama yako. Na unaponiona nimeketi mahali nimetulia, wewe niache niweze kutulia. Nawaza vitu vingi kichwani, kwa mtu mzima kuna mambo mengi. Sasa mama, mimi nikiondoka, nani atakufundisha judo mama yangu? Hebu twende kwanza nikakufundishe namna ya kupigana judo. Manake najua mtitu utakaokuja, mimi na wewe ndo tutaweza kupambania kombe, kupigana na kupiga Pigana kijudo judo. Mimi nina ngumi mlinzi. Najua shangazi naye atarejea akisikia habari hizi atakuja amevaa mapande 60.
Simama mama, angalia namna ninavyopiga kung fu. Nakwambia tena namrukia mtu adui.
Mileni, hivi unajua kwamba baba yako amekuja huko na amekuja kunigombeza eti kwa sababu ya Ramleta? Baba yako yuko anamtetea Ramleta, yaani amefunga mkanda kabisa, anaongea kata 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 kata. Nikafikiri ni mtu mwenye akili timamu. Mimi nakwambia tena, huyo msichana kuna dawa ambazo atakuwa ameziweka huko ofisini kwa baba yako. Inabidi uweze kutuma mtu aweze kupekenywa pekenywa huko, akikuta vidawa vyovyote uweze kuviteketeza. Mama, mimi nadhani hii vita mimi sitoiweza. Nafika mwisho kabisa na hii vita. Nikitoka kwako unaniambia hivi, nikienda kwa Josephat naye anasema hivi. Mama yangu, mimi ninachotaka ni amani. Hivi nyinyi mnataka mimi nifanyeje na tumbo langu hili? Amnioni kwamba nimebeba tumbo mimi? Mama, hii vita mimi nakuachia wewe na mume wako. Ni mume wako huyu. Huyo Ramleta mimi nimeshachoka kupigana naye kelele kila wakati. Na wewe umetoka kuongea naye, umekuja umegombezwa. Haya, unataka mimi nimfanyeje? Mimi ni mtu mzima Helen, nakwambia kitu. Ninyi mkifanya upumbavu hapa, mtapoteza kila kitu kutoka katika mikono ya baba yenu. Na huyu Ramleta atachukua kila kitu. Siwezi kulala kwa sababu ya huyu Ramleta. Mtoto nimemlea mwenyewe, anakuja kuwa fimbo ya kuweza kunichapia, hata kama nilikuwa sikapendi. Nilikuwa nakatuma nakapeleka huku na kule, lakini amekula katika vyombo vyangu, hata kama vilikuwa ni vya bati vya kwao, lakini alikaa nyumbani kwangu. Ah, mama yangu, hiyo vita mimi siwezi. Nikwambie tu ukweli. Hapa mwenyewe mimi nafikiria nini ambacho kitakachotokea nikienda kujifungua, kwa sababu Ramleta anafanya kila kazi. Hapa mwenyewe naogopa kibarua changu kitakuwa wapi. Unataka mimi nianze kupigana vita za kwenu tena? Mimi mwenyewe napigana vita yangu mama, ninapigana vita yangu mimi mwenyewe. Hebu na nyinyi jaribuni kupigana vita zenu. Atakayeshinda basi atapata kile anachokitaka. Lakini huyu wewe na Joseph mnavyoviongea, sione mkifanikiwa.
Niacheni jamani, ya kwangu nitapambana nayo.